Kitakutisha. Watu wakileta hirizi, wewe unasema katika jina la Yesu hirizi hazina kazi. Kazi yako watu wanapanga laini wakinunua. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi unajua sikwambii hadithi, mimi nakwambia nini? Nasikia kwa mtu mwingine ni kwangu. Haleluya. Ni kwa sababu yote inawezekana. Hata wewe ushatutishwa kwa sababu kuna majini, kwa sababu kuna paka. Na kuna paka mingi. Unajua ukienda Mombasa, Waswahili wanasema ukiona paka usiipige. Unaweza kuipiga kuuliza wewe ni nani? Ni paka. Lakini sisi katika jina la Yesu ni kutoroka. Katika jina la Yesu ni kufanya nini? Ni kutoroka wapendwa. Shika neno la Bwana mpenda la. Kuna mahali utafungiwa hata kwa ofisi. Ukiwa na neno hata kwa ofisi itafunguliwa. Milango inafunguka. Bwana asifiwe. Watoto wako wapi? Watoto wako wapi? Ujeni watoto wakae. Nafasi ni yenu, hebu tupigie watoto wetu makofi. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Praise God. Praise God again. Sisi wana Sunday School tuko na wimbo moja katika Romans 10 verse 13. It says, everyone who call on the name of the Lord will be saved. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. Jesus loves me, very, very wonderful. So wonderful. Hallelujah. So high. Can get covered. So wonderful. Can get covered. So wonderful. Can get covered. So wonderful. Hallelujah. So high. Can get covered. So low. Can get covered. So high. Can get covered. So wonderful. Thank you. Hakuna nguvu kwako Yesu, hakuna nguvu kwako. Hakuna nguvu kwako Yesu, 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 hakuna nguvu kwako. Thank you.
Tupigie dada watoto wetu makofi kwa sababu wanaendelea na fundisho, si kweli? Na tuombee sana wapendwa, tuombee wazazi, tuombee hawa watoto. Tunataka kuona hawa watoto wakiongezeka day by day. Bwana asifiwe. Na tuombee mwalimu wao wenye amekuwa akishikilia. Bwana asifiwe. Usikose kuomba kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati uko nyumbani endelea na maombi. Bwana asifiwe. Siku hizi hata uamke kabisa kabisa. Kwa sababu sasa lazima tuamke, tunaamka saa 6, naweza kuamka naamka 2 hours ama 3 hours kwa sababu ya kuombea. Lazima tuombee kanisa sana. Bwana asifiwe. Maana hizi ni wakati kwanza kanisa linafaa kuinuka. Unajua kanisa lilikuwa limefungwa. Sasa unakuta kuna watu hapa bado wamekatalia madiwani, si kweli? Wewe unajua hata kuna rafiki hata waenda kanisa. Leo nikabeba mzee nikamfikisha hapa Ruai. Nikamwambia mzee, unaenda wapi? Ananiambia naenda Mwito, wapi kazi? Sasa si kwenda kanisani. Nikubebe kwenda kanisani. Sasa nilikuwa mguzi na mkono. Nikamwambia anza kujipanga. Wewe Sunday unafanya nini? Unaenda kanisani kwa sababu kuna watu wengi hawaendi kanisa. Haya, hao wengine wako wapi Junior Youth? Junior Youth? Haya, karibuni Junior Youth, tafadhali wapigie makofi kwa kukuja kwa sababu Mungu amewainua na Mungu awabariki. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Praise God. Praise God again. And the junior and the have one song and the memory verse. Welcome. Proverbs 13 verse 24. It says, "Whoever spares the rod hates their children, but the one who loves their children is careful to discipline them." I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kufuata Yesu. Nimeamua kufuata Yesu. Nimeamua kufuata Yesu. Sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma tena. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kufuata Yesu. Nimeamua kufuata Yesu. Nimeamua kufuata Yesu. Sitarudi nyuma tena. Praise God. Praise God again. My name is Peter Kevin Cooper and I have one short song. Sikiliza ewe mwanadamu unayetaka duniani na siku zako duniani, Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika tutaingia furahani, nayo hukumu ikifika tutaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, oh, oh, tukikana maagizo yake kwetu. Hukumu nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, haleluya, hakuna waki sisi, bali ni neema yake, haleluya, hakuna waki sisi, bali ni neema yake. Thank you.
Makofi. Bravo. Bwana asifiwe. Basi nafasi hii ni youth wakuje. Basi tuwapigie makofi. Nataka youth wachangamke kabisa. Wako wapi? Hapo wanakuwa hapa dakika moja. Hao ni wanajeshi, ndio viongozi wa kesho. Wapigie makofi mpaka wafike. Yes. Hawa ndio kanisa, hawa ndio kanisa la kesho. Amen. Karibuni sana.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and Grace, my fear relieved. How precious did the grace appear, when how I first believed. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord hath brought me through tonight. Is what my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endures. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. When weeping there 10,000 years, shining as the sun, with glorious grace and sinners grace, when we find the Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.